Naam, mwanaukoo wa Mwafrika, miamba hawa wa Sahel bado wanaendelea kutupa raha sana sana wa Afrika, hususan kwa vitendo ambavyo wanakuwa wanavifanya katika kuwadhibiti wageni waliotoka nje ya Afrika, wanyonyaji, kuja kulinyonya na kulipora bara la Afrika, ambapo wengine wa Afrika tunajiona kama tumezaliwa ni bahati mbaya tu ndani ya Afrika, kumbe ni kwetu, lakini tumetengenezewa akili fulani kuwa bila wazungu hatuwezi chochote. Mwanaukoo wa Mwafrika, karibu tena, ninakushukuru. Majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe. Tuko hapa tena katika kuangalia habari iliyotokea katika taifa la Niger kwa mtaalam Abdourahamane Tchiani, ambaye huyu ni general. Kama mnavyojua, tuko hapo katika ukanda huu wa Sahel kuweza kuripoti mambo mbalimbali na kuweza kuongea vitu mbalimbali ambavyo miamba hao wamekuwa wakivifanya kwa pamoja. Maana tunaposema kwa pamoja ni pamoja na Ibrahim Traore pamoja na Assimi Goita. Katika hali isiyokuwa ya kawaida ni kuwa Niger na yenyewe sasa imeiga nyendo za Burkina Faso kuweza kukipiga marufuku chombo cha habari cha BBC kwa muda wa miezi mitatu. Na hawa BBC ni nini walichokifanya? Kwanza kabla sijaenda mbali zaidi, tunakumbuka alianzaga Ibrahim Traore katika kupiga marufuku hizi habari za BBC ambazo walikuwa wakiripoti na vyombo vingine, na Mali pia tukaona wamefuata hizo nyendo, hasa RFI ambayo ni Radio France International, lakini pia kuna France 24 ambayo ni TV hii ya Ufaransa ambayo ilikuwa inatangaza kwa lugha za huko, lakini pia vile vile tukaona na Ibrahim Traore naye, maana Ibrahim Traore ndo alianza, alafu wakafuata wakina Assimi Goita, na sasa amefuata Abdourahamane Tchiani ambaye kwa miezi mitatu amepiga suspension hii BBC kwa sababu ya ripoti ambazo wamekuwa wakizitoa na ambacho anadai kuwa ni kuleta wasiwasi katika jamii ya watu, kwa sababu kumbuka makundi ya kigaidi yamekuwa yakisumbua ukanda wa Sahel. Na hii ni baada ya shambulio moja ambalo lilikuwa limetokea kati ya mpaka wa Burkina Faso na Niger, na hii BBC wakaripoti kuwa watu maaskari wamekufa zaidi ya 90 na wengine wamejeruhiwa. Na RFI ambalo ni redio ya nini ya Ufaransa na yenyewe ikaripoti habari hiyo hiyo, tena zinafanana hizi habari. Kwa hiyo ikambidi sasa huyu General Abdourahamane Tchiani kuweza kupiga marufuku kwa muda wa miezi mitatu. Na ukumbuke, nimekuwa nikikuambia hapa kuwa angalia Ufaransa, gharama anayoitumia ni euro 248 katika kuutangazia umma wa Kiafrika. Hizi kumbuka ni euro milioni 248, a lot of money. Swali jiulize, ni kuwa anawapenda sana Waafrika? Hapana. Okay, ukiangalia chombo cha BBC kuutangazia umma wa Waafrika ni euro milioni 640 kwa mwaka. Hiyo kumbuka naongea ni kwa mwaka, a lot of money. Sasa swali, je, ni kuwa BBC wanatupenda sana Waafrika? Hapana. Ila jibu ni moja tu, ni kwa sababu kuna vita kwenye akili yako. Waafrika tumekuwa hivi, Waafrika tumejiona hatufai, ni kwa sababu ya vyombo vya habari kutoka nje ya Afrika vinavyokuja kuripoti matukio ya Afrika, kwa sababu havionagi mambo mazuri. Siku zote huwa havioni mambo mazuri. Nikukumbushe hata kuuawa kwa mzee wetu au mzalendo wa Afrika Colonel Muammar Gaddafi, ni vyombo vya habari vilitumika, na vyombo hivi vikatumika kuutangazia ulimwengu kuwa Gaddafi ni dikteta, kuutangazia ulimwengu kuwa utawala wa Gaddafi ni utawala wa kimabavu, wakautangazia ulimwengu kuwa Gaddafi anafadhili makundi ya kigaidi yanayoisumbua dunia. Kumbe ni wao ndio wanafadhili hayo makundi kwa ajili ya kuja kumng'oa Colonel Muammar Gaddafi. Kwa ndivyo ilivyo. Sasa hivi ni vyombo vya habari. Ndio maana siku zote nimekuwa nikiongea kuwa laiti kama Afrika ingepata chombo kimoja cha habari kikawa na nguvu kama vile BBC, kikawa na nguvu kama vile ya Marekani Voice of America, kikawa na nguvu kama vile CNN, kikawa na nguvu yani mithili ya hivyo, alafu kikaripoti habari kutokea nyumbani. Umeona mfano kama hii DSTV. DSTV unaona wanaripotigi na wana channel nyingi sana. Sasa tungepata chombo cha namna ile ambacho chombo hicho yani kitakuwa kinaelezea tu maendeleo ya ndani ya Afrika, sio nje ya Afrika. Sasa ni kwa sababu kwa kupitia vyombo vya habari ndivyo vilivyofanya Waafrika wengi tuichukie ngozi yetu. Tuone ngozi hii ni ngozi iliyolaniwa, tuone ngozi hii haina maana, tuone ngozi hii haina mantiki. Ndiyo maana. Kwa hiyo sasa kwa hatua ambazo hawa miamba wanazichukua, mimi binafsi inanifurahisha sana. Inanifurahisha kwa sababu pasina sisi kuweza kujitambua, pasina sisi kuweza kujielewa ni nani, pasina sisi kuweza kujijua kuwa ni tumetokea wapi, asili yetu ni nini na Afrika yetu ina nini na nini na nini, wengine wataongea na wengine wakiongea ndio wanakuja kuripoti habari ambazo ni habari za ajabu ajabu. Angalia matukio mabaya yote yanaripotiwa ni kutokea Afrika. Uwizi ni kutokea Afrika. Watu wasiokuwa na akili yanaripotiwa ni kutokea Afrika. Viongozi ambao hawana akili inaripotiwa kutokea Afrika. Viongozi madikteta inaripotiwa kutokea Afrika. Yaani kila kitu kibaya kimepewa, yani sisi ndio tumepewa hiyo. Ndio maana kuna umuhimu sana wa vyombo vya habari. Nikumbuke Ibrahim Traore wakati anaongea na diasporas, aliwaambia kuwa tutawapa taarifa ambazo zitakiwa taarifa hizi mzipate kutokea kwetu, yani kutokea kwenye serikali ya taifa la Burkina Faso. Ndizo hizo habari zitakuwa ni habari za ukweli na ni habari za kuaminika. Vinginevyo habari zingine zitakuwa ni za uongo. Ndio haya sasa yanayoendelea huo ukanda wa Sahel. Ndugu zanguni, niwakumbushe jambo moja. Wakati wa Comrade John Joseph Magufuli, mnakumbuka kipindi kile ndipo ambapo ugonjwa wa COVID-19 ukawa umeanza. Na baada ya kuanza, kwa sababu Comrade huyu Magufuli alikataa kuwafungia raia, kuwaweka lockdown raia, kwa sababu alisema sasa hapa tu nchi zetu ndio tunajitafuta tutoke kwenye umasikini. Leo hii tena uwachukue watu wende ukawafungie, matokeo yake yatakuwa ni nini? Matokeo yake yatakuwa ni watu kuuawa, ni watu kufa na njaa, ukiachana na ugonjwa wenyewe. Sasa it is better mtu hata kama anakufa yuko kwenye movement, yuko kwenye kutafuta, lakini Mungu alitusaidia. Ndipo hapa ninakumbuka vyombo vya habari vilianza kuripoti tena, hii BBC ilianza kuripoti kasema watu Tanzania wanakufa njiani, wanaokotwa kama nini sijui. Yaani walisema wanakufa, maiti zinaokotwa njiani. Lakini mimi eneo ninalokaa, yani sio tu kuokotwa njiani, hata misiba hii kusikia ni ile misiba ya kawaida. Wakuta kuna msiba umetokea, ukiuliza wanasema huyu bwana ameumwa muda mrefu hata kabla hiyo COVID. Au unakusikia huyu mwingine bwana amepata ajali, labda bahati mbaya, alikuwa anaendesha pikipiki akagongana na gari, basi uhai wake umeweza kuondoka, hivyo tu. Lakini hakuna kitu cha kusema eti ni COVID. Sasa angalia taarifa zilivyo, maana kwa kupitia taarifa hiyo watu ulimwenguni wakaanza kumlaumu John Joseph Magufuli wakisema huyu anaua raia wake, huyu anaua, lakini huku shughuli zinaendelea kama kawaida. Ni kwa sababu ya vyombo vya habari. Kumbuka, mtu anayeendesha chombo cha habari ndio anayekupangia ni nini cha kuwaza na ni nini cha kufanya. Mtu anaye control media. Ndio maana wenzetu waliwahi kwenye nini? Kwenye media. Yaani waweze kutangazia ulimwengu, kuonyesha ulimwengu viumbe vya Kiafrika ni viumbe vibaya kiasi gani, wako kwenye media. Ndio mambo haya sasa tunasema lazima vyombo kutoka Afrika vianze kuripoti uzuri wa Afrika, vianze kuripoti asili ya Afrika, vianze kuripoti historia ya Afrika. Ukumbuke tena kupitia vyombo vya habari hivi, walitutangazia kipindi kile wakati wameenda kumuondoa mzee Saddam Hussein pale Iraki, wakatangaza kuwa Saddam Hussein huyu amekuwa ni gaidi. Kumbe Saddam Hussein ameenda kinyume tu na wao walichokuwa wanakitaka. Haya nimekuwa nikiyaongea sana. Na baada ya kutangaza vile, Tayari NATO pamoja na Marekani wakasema sasa tunaenda kuondoa utawala wa kidikteta ndani ya taifa la Iraq, na wakaenda kweni na wakasifu na wakasema kuwa silaha hizi tunazisifia kwa sababu zinaweza kumlenga muhusika. Lakini baadaye polepole tu wakaanza kushangaa vyombo vya habari vingine vimeanza kutoa habari zao kuonyesha mauaji walioyafanya, kitu ambacho hawakukitegemea kupitia media, vyombo vya habari. Ndio maana mimi nawaelewa hawa miamba kupiga marufuku huyu sasa Tchiani huyu wa Niger, kupiga marufuku hivi vyombo vya habari kutoka nje ya Afrika haviwezi vikaripoti habari nzuri za Afrika. Always vitakuwa vinaripoti matukio mabaya tu siku zote. Nawashukuru wana Ukoo Mwafrika, asanteni kuendelea kunifuatilia hapa, nawashukuru sana.